Bonga TV siku zote. Karibu sana kwa Bonga TV.
Shukran, shukran.
Venye nimekuambia ukiwa hapo ndani, mimi nimeanza kukuwatch back then.
Yeah. Yeah.
Back then manzi kiongozi. Mimi one of the topest. Tuambie kutoka back then mkiwa MOG mpaka leo wase, by the way, si represent Bonga TV. Imekuwaje? Boss MOG ni nani? Anafea onaje?
Boss MOG ako fiti. Boss MOG ni one of the guys aliwapatia Today Is My Wedding Day, To Let Him Go, Papa Godo, hiyo kidogo tosheka.
Manze.
Maana maka nimeza ngoma zenye nilipenda juu ni mob sana, but so far imekuwa poa.
Sure.
From the time nilikuwa group to now that I'm a solo artist. So tuna push tu, even though nimechukua a short break, yeah, kidogo from niingie my investments, my business hapa pale.
Boss MOG is an artist that the ghetto celebrates, the Kenya celebrates, Nairobi celebrates Boss MOG.
Yeah.
Na last mkibonga kabla hata tujaenda sana, mlikuwa mmesema mnarudiana kama MOG na mkaeka mikakati pale.
Kama kirendo.
What happened?
MOG bado tuna perform pamoja wakati tumeitoa pamoja. Normally inakuanga ni group bado inakuanga only wakati tunahitajika na mtu anahitaji group. Kuna ule mse, let's say maybe sasa anajiuliza sasa nikitaka MOG ndawapata aje? MOG ni rahisi kuwapata, of course. You can talk to any of us, you can get us. However, Boss MOG is a brand on its own. Right now I'm working on my own, performing solo pia, and because the rest of the team wame venture into other businesses, because kwa group mnaanzanga mkiwa na one vision, and but then along the way watu wana develop different ideas. For example, msee anaweza jidiscover by the na make do mob nikiwa into fashion than kwa muziki, ama na make do nikiwa director than a musician. So unapata wase wana grow different, but same tree, MOG is the same tree, but branches zinafanya vitu tofauti. Kwa kama saa hii mimi niko na ma guest house, unajua right now mi ni writer, nimeandikia wasanii wengi sana muziki. Right now mi ni MC, mi ni vitu mingi, mimi ni carpenter, mi ni nini, Mi ni kila kitu.
Ni kila kitu.
So wale wengine wamegrow into different also. However, mi nime maintain muziki kwa sababu music is what I love doing, yeah? But the rest wanado vitu zingine. So MOG bado wako. Hii story ya comeback ndio bado we are still working on it, but ni ngumu wakati wewe umesha develop different interest. Kukutoa kwa hiyo interest tena ni kurudisha studio ni tricky. Kuna vitu zimechange kwa sababu tangu tuachane, tuliachana 2014 na sasa tuko 2026. Hizo ni 12 years. So msee amekuwa away for 12 years, wakati mwingine ana lose touch na what's trending, what's no. So at times that's why imekuwa hard for us to work together, because kuna ile detachment, but still we can perform ngoma zetu za kitambo pamoja.
Kuna hawa watu wenye wanaona gospel za kitambo, unaona mi husema gengetone imekuletwa na gospel music. Sisi vijana wenye sahii tunafanya hizi ma content creation ni nyinyi mmetujenga.
Yeah.
Ni venye tumekaa tukaanza kufanya vitu in a different way.
Yeah.
Boss MOG ni one of the gospel artists wenye gospel iliwapata tu pam.
True.
Wengine wakaingia secular, wengine wakaanza kufanya business different.
Wengine wakaingia secular na bado tunaendelea.
Mbona Boss MOG is a gospel artist up to date?
Unajua wakati uko gifted unaweza decide what to do with your gift. So some people decided their gift wataipatiana kwa secular, wengine wakaamua gift yao mi nda maintain God. So mimi ni one of those. Gift yangu niliamua hii gift, since God ndiye anapatiana, it is a gift from God, because not everyone can sing. Whenever unajipata that you are the only one who can do something other people can't do, it means you are gifted. Na gift, good gift, Bible inasema it comes from above, which means ina come from God. So how you do with it now, that's up to you. But by the end of the day, you shall give an account unto how ulitumia hiyo gift yako. Yeah. So mimi nakuwa tu true to my calling. Kama gospel ndilinileta hapa, gospel ndio itani maintain. Kwa ngoma yenye naenda kutoa next, kuna place nasema Kile ulipata kwa maombi utaimaintain kwa maombi.
Sure.
Ukiacha kuomba wewe imeenda.
Umepotea.
Ndio hiyo.
So nina kafani kidogo, unajaribu kusema hawa watu wenye walipata their fame, their celebrity lives in gospel, wakaanza kuserve other masters. Unataka kusema itapotea with time ama wakiendelea kwa maombi na wafanya the same craft iko
Si ati itapotea with time, ishapotea.
ishapotea?
Ishapotea.
So you are gospel.
Then hakuna mtu ako powerful the way they were.
Sure.
Tuambiane kweli, right? Unajua kuna kitu inakujanga na kukuwa true to the calling, kukuwa true to the calling. Like kama wewe ni mse wa God, kuna kitu inakuja na kukuwa mse wa God mtrue.
Okay.
Ni kama mabeshte wako, tuko mabeshte wako wengi. Labda wewe uko na mabeshte wengi, si ndio? But kuna beshte unasemanga, "Ah, huu ni mtrue.
Sure.
Huu ni mtrue mpaka nikipata opportunities namrushia." So hivyo ndio inakuanga hata kwa hii injili. Saa zingine unaweza pata sisi wote tuna do the same thing, but huyu anapata more opportunity kukushinda, unashindwa, ai, mbona sina tuna do the same thing?
Sure.
One of them ni true friend, one of them ni beshte tu kwa kujuana. For example, leo tumepatana hapa, tuko lini hatupigianangi simu times, but tukikutana basi bado kuna ule ubeshte.
Sure. Kuna vibe
So, ule msee mwenye naonanga kila siku ni tofauti na wewe, unaona?
kweli.
So ndakumbuka huyu msee mwenye naonanga all the time. So mimi ni hawa wasee nataka kuwa na God bumper to bumper.
Isikuwe nyinyi pel map
Na hii story ya ati huyu jamaa kujanga tu wakati ako na shida, wakati vitu zimeungana anakuja.
tunapiga tunaongeanga wanasema gospel haina do. Mavijana sasa hivi wenye wanafanya Arbantone, ukiwauliza wanasema hii gospel haina do, gospel haina show, gospel haina vibe. Talk to them.
Ni nani Jesus hakukam kupreach gospel ya do.
Okay.
Gospel, the word gospel, it's freely given. Okay. God but what does John 3:16 inasema? For God so loved the world that he gave his only begotten son. He gave, alipeana.
He did not sell.
He did not sell.
He did not put a budget.
Wewe unataka kumake do mali do haikuwekelewa. Sasa utavunaje?
Ni noma.
However, when you make God your business, he makes you his business.
Okay.
And when God makes you his business, all your business will flourish.
Okay.
Even ndo mimi naambianga msee, the way you're true to God is the way God will be true to you. Hii story ingine ya kukuwa Mkristo 50-50, unataka kutoa hit song leo ndio wengine hata si ati wanataka ati haina do, wanataka fame ndio wakule mademu. Hakuna story mob hapa, unajua.
Okay.
Most of us, we are not chasing, we are chasing so many different things. Kuna msee anataka tu kukuwa famous, ajulikane.
Apate
Yeye akishajulikana, alafu then anakama na realize by the way ndio ukiwa famous unafaa kuwa na mchele.
ameridhika.
So then una realize wewe ni famous na una do.
Sure.
Sasa unaanza complain. Hii fame haina do.
Gospel haina do. Sure.
Hii fame, wewe ulitaka fame, wewe hukutaka do. Ungetaka do unge work smart.
Upate hii do.
Upate hii do. But sasa wewe unataka fame. Fame ni free.
Sure.
No, tembea uchi uchukuliwe video utakuwa famous.
Everyone is famous.
You can be famous for anything. If kuna githeri man ati sasa githeri man, sasa umekula githeri wewe ni famous. So that tells you fame is something big. Ni kitu tu leo unakumbukwa, kesho ukumbukwi.
Okay.
So whatever you're looking for you'll find. That's the thing.
Bonga TV siku zote.